Karibu mwana Gossip Table, karibu sana mwanafamilia wa 69 Media, mimi ni 13.
It's a girl Sami baby.
Yeah, bwana, kwenye mitandao ya kijamii uko taarifa ambayo iko heavy na ina trend sana, ni taarifa ambayo inawahusu wanandoa Bibie Nandy pamoja na bwana Billnass. Mambo yamekuwa ni mazito Sami sana.
Limeniumiza sana.
Hem Sami, tuambie kitu gani hasa kimehappen huko kwa bwana Billnass na bibie Nandy?
Bwana, baada ya kutembelea mitandao ya kijamii, tumefagia fagia huko na kuangalia.
Naam.
Bwana wewe, unaambiwa hivi, hawa watu wawili wanandoa ama baba na mama wa mtoto mmoja Naya, kila mmoja amemunfollow mwenzake Instagram, na sio kuunfollow tu, lakini kwa bibie Nandy bwana, unaambiwa amefuta picha zote alizopiga pamoja yeye na Billnass.
We.
Na unaambiwa sio hivyo tu, ni wanandoa lakini kila mtu kala block. Na za chini chini wao unaambiwa tu hao wana ugomvi ambao umeanza muda mrefu. Ila tu mbele tu ya macho ya watu walikuwa wanaficha, yani ile wanaficha huzuni, wanakaribisha furaha ya muda mfupi. Kwa hivyo unaambiwa bwana Billnass na Nandy mpaka sasa hivi bwana, mambo si mambo, hali si hali, fukuto fukuto huko nyumbani panawaka moto. Tunaelewa vizuri. Na hata ukienda bwana ukaangalie kule kwenye following following following, kila mtu kimwangalia kwa mwenzio anaambiwa this user is not found. Wazungu wanakuambia this user is not.
Yani ukimsearch mtu humuoni.
Mzee salamu alaikum.
Safi sana. Samaleko. Sawa, hiyo ni taarifa ambayo inamuhusu.
Hiyo ni taarifa Nandy pamoja na Billnass.
Sawa.
Lakini sasa unajua hawa ni wanandoa. Mbali na kwamba ni wanandoa, sawa adabu, lakini pia ni wazazi. Hebu kuna wakati wazazi ambao tunaishi na mtoto, unajua kuna ile wazazi ambao mnaishi pamoja na mnaishi na mtoto, ikitokea mtafaruku ama migogoro, unajua ile ni mbaya sana kwa mtoto.
Kabisa.
Alafu kwa yule mtoto ambaye amewazoea nyie wote kuona mna upendo na furaha, sawa.
Nipe mtoto ni mdogo sana.
Umri alionao Naya ni umri ambao bado anatamani kupata ile love ya baba na mama, lakini pia ni umri wa mtoto kukalili. Unajua anakalili.
Yeah.
Anakalili leo baba na mama wanacheka, kesho baba na mama wasipocheka kuna kitu gani? Kwa hiyo pia anaweza kuwa labda sio mtu hajafikia ule umri wa kuweza kuzungumza kwa ukubwa, lakini kisaikolojia anakuwa anaumia. Just imagine muda huu anakuwa yuko na mama na alizoea kuwa na mama na baba muda huo, leo yuko na mama acheza na mama, au baadaye baada ya muda tena anakuwa yuko na baba peke yake, hayuko tena na mama. Hiyo ni mbaya sana.
Kweli kabisa.
Alafu sasa mimi sikutegemea. Unajua kuna wametunyoosha mahaba yao hawa. Wametunyoosha sana.
Kwanza tuangalie ndoa yao.
Yes.
Kwa muda mrefu kidogo imekuwa ni kama inspiration kwa mastaa wengi Tanzania.
Of course. Kabisa.
Wamekuwa wakivutiwa na kile ambacho wanakiona kwa Billnass na Nandy. Lakini pia malezi ya mtoto wao yamekuwa yakiridhisha wengi sana ambao wanatamani watoto zao wakue katika malezi ambayo anaelewa Naya.
Ndio.
Lakini pia jinsi wanavyoishi na msaidizi wa kazi wa nyumbani.
Yes, Memo.
Yeah, Memo wanaishi naye vizuri, wamekuwa pia ni mfano wa kuigwa kwa wale ambao wanaishi na wasaidizi wa kazi majumbani. Sasa kwa engo nzima ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kimenifanya mimi nijiulize maswali mengi sana juu ya hatima ya mastaa na ndoa zao.
Yes.
Huenda ikawa ni jambo limetokea labda au tatizo kwenye ndoa yao, pengine ni tatizo la kawaida ambalo linaweza kutibika ama mtu anaweza kulisolve kwa haraka, lakini tunaenda kuaminishwa kwamba mahusiano ya ndani yanaweza kuvuja ama kuwa public kwa haraka.
Kusolviwa. Yeah.
Yaani why ugombane na mpenzi wako kwa unfollow?
Ndio hapo sasa.
Why
Ama wewe ukagombana na mpenzi wako ukamblock.
ukamblock?
Yaani wewe unagombana na mtu unafuta kila kitu.
Yaani kuonyesha umma kwamba sikilizeni, mimi sina shida naye. Kama huna shida naye leo kwenye mitandao ya kijamii ambayo mnaaminisha watu maisha yenu yote yako humo, basi huna shida naye kwenye maisha yako.
Yes. Yeah, of course.
Iko hivyo. Yaani huna shida naye kwenye maisha yako. Leo
Kama umeweza kumfuta kwenye taswira ya watu ambao walikuwa wanawafuatilia, kwenye moyo wako kumfuta dakika sifuri tu.
Kabisa.
Kabisa. Unajua kufikia hatua ya Kumunfollow mpenzi wako ama mume wako, kufuta kumbukumbu zenu, kumblock, kumzungumza vibaya, sidhani kama huyo mtu bado unampenda. Yaani hakunaga upendo ambao unaendelea kusimama kwa mtu ambaye umemuonesha chuki hadharani kwa watu. Yaani bora chuki zibaki nyie kwa nyie tu, siri yako wewe na moyo wako, lia, umia, gugumia maumivu unavyojua, lakini watu wa nje wasijue. Lakini kwenda kuonesha watu wa nje, kuonesha public, it means kwamba tayari wewe mtu umpendi. Mtu ambaye unampenda lazima unamfichia madhaifu yake, ndivyo ilivyo. Kabla huenda upendo umeisha.
Labda pia kuna vingine ambavyo vinaweza kuwa vinaendelea na sisi hatuvifahamu, lakini kwa kile ambacho tunaonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wawili hawa hawapo sawa kwenye mahusiano yao. Na moja ya vyanzo ambavyo vya kuaminika vya umbea vimethibitisha hizi taarifa kwamba wawili hawa hawapo sawa.
Vya kuaminika.
Lakini sisi pia wana Gossip Table tuko hapa kuzungumza hili jambo na nyinyi pia. Kwenye comment unaweza kuandika chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Je, kwako wewe unaamini ni tatizo ambalo limehappen kwenye ndoa ama ni tatizo ambalo halipo katika upande mzima wa kimahusiano, kwenye upande mzima wa kibiashara? Kwa sababu wale ni wafanyabiashara wanajua.
Yeah, huenda sisi tukajimaliza hapa. Kumbe bwana.
Kumbe kuna kitu kinatengenezwa. Pia inawezekana. Inawezekana kwa sababu bibi Nandy tunajua kwa Billnass, Nandy ana wivu kwa Billnass.
Ila Billnass pia ana wivu. Yaani wale Ila Wa Nandy umezidi.
Yaani wote wana wivu. Ila kuna mmoja anauonyesha. Wa Nandy hata hapa hapa, yaani hata kama kuna watu wengi.
Wa Billnass haujioneshi kwa sababu kama pekee tuifuatilia aliwahi kuzungumza Billnass labda ni mtu ambaye labda kwenye shooting kule anaweza kawa hajapenda kipande hiki, kama kime hivyo ndo atasema kitolewe ama ubadilishe jinsi ya kushoot, fanya hiki, haoneshi, labda mpaka Nandy mwenyewe aje kuzungumza. Lakini Nandy yani ile yani wewe yani nikikushika si unanielewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wivu wake umezidi. Kwa hiyo hata kwenye hili mimi napata mashaka kuona nahisi labda mwenye shida anaweza kama ni mwanamke, kwa sababu unaambua na yeye ndo alienda kufuta.
Yaani mwanamke ndo mwenye shida.
Korofi kale.
Sawa, kwa hiyo mwanamke
Inavyosemekana mkorofi yule.
Kwa hiyo nani ndio ambaye kalianzisha?
Hivi unajua ukimwangalia Billnass hata kwa muonekano tu hivi ni mtu mmoja anaonekana ni mtu mmoja mpole. Labda mpaka apate hasira. Billnass. Lakini Nandy anaonekana ni mtu yani ile tit for tat, yani mimi dakika sifuri naliamsha dude.
Anaonekana. Kuna clip pia zilikuwa zinaonekana za nyumbani zile. Nandy alikuwa anataka hela, Billnass atakuondoka, Nandy akaenda kaa mbele ya gari, hataki kuondoka.
Ehe.
Nipe pesa ndio uondoke.
Wewe mwenyewe tu zile pete zilivyopotea Billnass alivyopitia ile heka heka ile kuzitafuta ama Nandy Mpare, Billnass yule ndio Mchaga.
Hivi ni Mpare?
Yule Silimo. Yule Limo afu huyu Mfinanga. Kwa hiyo Nandy ni mwanamke wa Kipare.
Sasa kama ni Mpare yule. Wapare hii itakuwa ni issue nzima ya fedha hiyo. Bana mpe pesa Nandy bana. Billnass toa fedha kwa bibie huyo, huyo anataka pesa.
Mpe pesa bwana, utolewe block.
Mpe pesa utolee block bwana. Acha mambo ya kuminyaminya fedha hiyo. Hebu mpatie kwanza maisha yaende.
Lakini mimi ushauri wangu tu pia kwa Billnass na Nandy, kama kweli umegombana na kuna shida, waweke mambo sawa. Naye bado binti mdogo sana, anahitaji upendo mama na baba. Lakini pia ni binti ambaye tayari walikuwa wameshamuonesha. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtoto ukishampa upendo alafu mnamvurugia ile amani. Ni mbaya sana. Yaani mtoto anaathirika kisaikolojia.
Kabisa.
Unaweza kushangaa mtoto atakuwa anagoma tu kula, hachezi na wenzie, anakaa tu ndani. Hiyo nayo pia ni mbaya kwa mtoto. Kwa hiyo Naya bado anawahitaji sana.
Anawahitaji wazazi wake wawili tena wawe pamoja, wamlee kwa pamoja. Maana siku hizi pia matukio mengi ambayo yanawakuta watoto ambayo ya unyanyasaji na nini, kwa sababu nakuta mzazi mmoja kaamua kuishi na mtoto afu kaachana na mzazi mwenzie.
Yes.
Haya matukio nayo yanakuwa baadaye yanaleta shida kwenye jamii zetu. Kwa hiyo kama wasanii ambao ni kioo cha jamii, kuweni mfano kwa wale ambao wako tayari kuwaiga. Kwa wale ambao wako tayari kuwaiga, basi kuweni mfano mzuri. Malezi ya mtoto, ndoa yenu pia tunawaombea jamani, Billnass na Nandy, kama kuna shida kwenye ndoa basi muyamalize, mrudi kwa pamoja, mfanye mambo yaende, biashara zenu ziende, mahusiano yaende, lakini pia malezi ya mtoto yaende.
Yeah.
Hii ni Gossip Table na hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia. Sami, tunawaambia nini wana gossip leo?
Wapendanao wakigombana, chukua jembe ukalime.
Ndugu, nimesahau sio naimbaje ile. Kuna vingine unavisahau tu ghafla ghafla. Bwana, shout out kwa wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo kwa subscribe hapo, lakini shout out kwa wewe ambaye Uko karibu na 69 Media kwa sababu naamini sisi ndio watu ambao tuko karibu na wewe pia. Shout out kwa videographer wetu, videographer umetisha zaidi.
Mtumbari, Baba Mkenya wanamwita hivyo.
Yeah.